Suala la usalama kule Lamu ni kwamba Rais William Ruto ametoa onyo kali dhidi ya wale wanaoeneza uchochezi katika kaunti ya Lamu, akisema serikali itachukua hatua madhubuti dhidi yao. Haya yalijiri katika mkutano wa viongozi wa eneo hilo katika jaribio la kutatua mzozo wa kiusalama ambao sasa unahofiwa kwamba huenda ukachangia kuongezeka kwa mashambulizi ya kigaidi. Wakati huo huo, vuguvugu la viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka Lamu walifika Mombasa, ila tu hawakuandikisha taarifa kwa DCI kama walivyoagizwa awali. Anaarifu mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai.
Mkutano huu wa Ikulu uliwaleta pamoja viongozi wote kutoka kaunti ya Lamu pamoja na wakuu wa usalama ukanda wa Pwani ili kuangazia changamoto za kiusalama eneo hilo. Hapa Rais William Ruto aliwalaumu viongozi kwa kuchangia uhasama uliopo baina ya jamii kutokana na ndimi kali za kisiasa.
Mahali imefika, it cannot continue like this. Whatever it is going to take now going forward, whatever it's going to take, we are going to take decisive, firm action.
We want to ask our leaders also to be listening to advice, because sometimes we can create a situation that is very small to be a very big issue that we can be unable to handle.
Rais anasema anakerwa na cheche zinazolenga kuleta mgawanyiko baina ya jamii kwa msingi wa kikabila. Amesisitiza kwamba kila Mkenya ana haki ya kuishi na kufanya kazi popote nchini, akiwahakikishia wakazi wa Lamu usalama tosha kutoka kwa serikali yake.
Terrorists are finding their way around Lamu easy because communities have been incited against each other. And terrorists are using that situation to create a narrative to pit communities against each other.
Kwa mujibu wa viongozi wa eneo hilo, changamoto kuu ni masuala ya ardhi ambayo wanasema imeleta uhasama baina ya wakulima na wafugaji.
On my own behalf and on behalf of the leadership, Your Excellency, we shall do all that is within our power to bring our people together.
We want to up our game to ensure that we eliminate and at the very least minimize loss of lives.
Hayo yakijiri, viongozi waliotuhumiwa kueneza cheche za uchochezi walifika katika makao makuu ya DCI mjini Mombasa, ila hawakuandikisha taarifa kama ilivyotarajiwa.
Wamesema wamehairisha, wanaandika barua, wana cancel, wamesema wame cancel, hakuna tena wazee kuja kuhojiwa na polisi.
Baadhi ya malalamishi yao ni kukosa nafasi za uongozi, ubaguzi na hata changamoto za kupata vitambulisho, wakipendekeza kuundwa kwa jopo maalum la kutatua mzozo uliopo Lamu.
Wanangu wanatu Lamu, tuwe na subra, lakini hii subra ina kikomo.
The primary objective of decentralization of devolution is to devolve power, resources, na representation to the local level.
Serikali hata hivyo inasema imeimarisha usalama Lamu, ikiwarai viongozi kujitolea na kuwahudumia wenyeji wote pasi na misingi ya kikabila, dini au hata mirengo ya kisiasa. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.